Haya, asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii nafasi. Nataka nishukuru members wa bunge la mwananchi Jacaranda. Kweli hali ni ngumu, ama hali sio hali. Kila mahali ukienda watu wanalia, popote unaenda watu wanalia. Hata wale walijaribu kujazia UDA kura maana hawakuwa nayo, ndio wanalia zaidi. Nimekuwa Gikomba mahali kulikuwa UDA CUF, wamegeuka wote, wanasema baba akisema tu pir, wote kwa barabara.
Hawa sapere wanakudanganya.
Kwa hivyo tunataka tuseme, Mr. Speaker, nchi yetu saa hii mahali imefika iko kwa danger, na mwenye anaweza komboa nchi ni Raila Amolo Odinga. Mwingine amekuja hapa akasema ya kwamba ati katiba inatambua Ruto. Katiba inakulisha. Kuna siku katiba imekubaia chakula. Sisi tunatambua Raila Amolo Odinga kama president, na kama wewe hutambui Raila, itabidi uhame Kenya venye Mungu alihama Kenya.
Mungu alihama Kenya.
Mungu alihama Kenya akakimbia, saa yako huko Tanzania.
Ulimuona?
Mungu angekuwa Kenya, mambo ya Shakahola haingekuwa inafanyika. Hiyo mambo ya Shakahola Mungu hawezi itikia. Mambo ya Shakahola ni mambo ya Freemason, mambo ya Illuminati.
Illuminati. Rudia tena Illuminati.
Mr. Speaker, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga leo ameleta earthquake kwa matanga. Walikuwa wamejipanga na baba pia alikuwa amejipanga.
Ni earthquake sio art.
Na leo
Sinamwambia ukweli, ni earthquake sio art.
Wewe utawacha ujinga, sawa sawa.
ukianza kuleta hapa mzaa ni kama wewe ni mjinga.
Si ni kama ni mjinga.
Kuwa na akili smart.
Nasema ni.
Leo Baba Raila Amolo Odinga amemake historia kwenda kuika kwa wenyewe. Hata Rigathi Gachagua nimeshangaa leo anaamuka kwa heshima, anainamia Raila hivi hivi. Hata Uhuru mwenyewe Ruto anaamuka kwa kiti, anasalimia baba kwa heshima, kwa sababu anajua Raila ni nani. Mr. Speaker, mupende msipende, Raila Odinga ni moto wa kuotea mbali. Na mimi nataka niambie watu wa UDA, lazima kiongozi ukuwe na umbwa za kubweka, umeweka kando kando. Hata ukienda kuinda swara, kuna ile umbwa mtu anatembeanga tu nayo inanusa harufu. Ukiachilia hiyo umbwa pap, lazima swara ishikwe. Na leo Ruto ameshikwa mateka, ameshikwa ko. Umesikia baba akisema Ruto amefanya na mimi kazi kwa muda mrefu, ananijua mimi. Naona akipiga huko kelele na nyamaza tu, atatulia tu. Umeona Ruto akijibu, amenyamaza. Na Mr. Speaker, leo ndio tumejua wabunge wale tumechagua ni wajinga wote. Azimio ndio wabunge werevu, wabunge wa UDA ni wajinga wote. Wanaenda pale kuambia Raila wacha maandamano, hawawezi tetea mwananchi. Waambie Ruto wacha mambo ya tax, shukisha unga, ndio maandamano isukue. Kila mtu mwenye alikuwa anaamuka, baba acha maandamano, baba acha, kuonyesha baba ni gwiji. Na tunaambia Ruto, tunakuambia saa hii umeishaisha kidogo, kwa sababu bado watu wanaongea. Kama hiyo maongezi haitaenda sambamba, baba akipiga kipenga tutakukujia. Saa hii venye tunaongea, watu 7,000 kutoka EPZ wamefutwa kazi. Hao watu 7,000 watajuliwaje maandamano? Saa hii venye tunaongea hivi, venye Ruto alisema nywele lazima ikuwa na tax, Kampuni ya nywele inaenda Uganda. Hao watu wa nywele tutakuwa nao maandamano. Sasa hivi tunaongea, kampuni ya maisha imevuta watu 3,000. Hao watu 3,000 tuko nao kwa maandamano. Kwa hivyo tunaambia Ruto, Mr. Speaker,
Kampuni ya maisha.
Mr. Speaker, nikimalizia,
Order, order. Order. Order, point of order. Ni ya nini? Hebu come. Kuja, kuja, kuja.
hey, nataka niseme wewe ukikuja ongea kwa mada yenye iko.
Order, order.
Bunge, hey, nataka nimalizie kwa kusema hivi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mahali Kenya imefika saa hii, lazima tumesema atukomboe. Katika Biblia, Musa wakati Mungu alimtuma kwenda kutoa wana wa Israeli katika jangwa, na Musa akaenda na akapambana. Ilifika wakati Musa nguvu zikamuishia, sauti ikatoka juu mbinguni. Mungu akaambia Musa, tafuta vijana 80, toa kitu ndani mwako, weka ndani mwao. Wakati Musa alifanya hivyo, wakati alikuwa anainua mikono, Musa alikuwa anashinda. Wakati alikuwa anaweka chini mikono, wana wa Israeli wanachapwa. Kwa hivyo tukienda maandamano, Raila atashinda. Tusipoenda maandamano, Raila atashindwa na Ruto. Na sisi kama wananchi tumedemand, tumeamua raundi 2 ikikuja lazima maandamano tutaenda. Sawa sawa. Kwa hivyo Mr. Speaker, tumeagree na wananchi ya kwamba maandamano it is the must, watu waende kwa barabara. Asanteni sana.